Kiburi, ukatili, roho mbaya, wivu, uholela ndiye Roho Mtakatifu wanayepokea Waafrika kutoka kwa wazungu ambao wao wanajua kwamba ndiyo kutoka kwa Mungu. Kiburi, ukatili, roho mbaya, wivu, uholela ndiye Roho Mtakatifu wanayepokea Waafrika kutoka kwa wazungu wanakojua ndiyo kwa Mungu. Kuna swali moja tu ambalo nilitaka ufahamu na hebu ujue Roho Mtakatifu ni nini. Yaani kwa mfano umeulizwa tu Roho Mtakatifu ni nini? Pana majibu mengi mengi ambayo unaweza ukajibu, yakiwemo Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni neema, uwezesho wa Mungu. Lakini mimi nakujibu tu kwa lugha fupi. Lugha fupi, Roho Mtakatifu ni mema. Roho Mtakatifu ni mema, yaani kutenda mema, kutenda mambo ambayo yanaleta faida. Mema, mema, mema kwa uelewa ambao najua Biblia ilimaanisha mema ni kufanya jambo ama kuishi kwa namna ya kuwa na tija katika jamii bila kuharibu mambo. Hayo ndiyo mema. Mungu ni mema. Yaani ukisema Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, Yesu, Mungu, vyote ni mema, vyote ni kitu kimoja. Na shetani ni ubaya au mabaya. Likifanyika baya popote watu wasema shetani kajiinua hapa. Likifanyika jema popote watu husema Mungu ameonekana hapa ama yuko hapa. Kwa hiyo mema ndiye Mungu, ubaya na mabaya ndiye shetani. Roho Mtakatifu ni mema. Na kusomea kitabu cha Yohana sura 16 mstari wa 14, alafu nitarudi mstari wa 13. Biblia inasema Yesu yeye huyo Roho atakapokuja atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Huyo Roho atakapokuja, huyo Roho atakapokuja, bado kitambo kidogo mimi nitaondoka, lakini nitawajiria, nitawatumia msaidizi. Roho kiujumla ni Yesu yule yule, lakini kwa njia isiyoonekana kuja kuwasaidia, kuja kuwaongoza. Mstari wa 13 anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Atawaongoza watie kwenye kweli, atakuja kuwaongoza. Kuwaongoza kufanya nini? Kuwa kwenye kweli yote. Kweli yote ni nini? Usahihi wote katika kufanya. Mimi wanasema ukweli sio ubishi, ukweli sio ukali, ukweli sio misimamo. Ukweli ni ufanisi katika kutenda na kufanya kunakopelekea wewe mwenye ukweli ukastawi, na wawili watatu wanaosikia huo ukweli wako wakawa na manufaa na faida za wazi ambazo mwanadamu yoyote anajua kwamba hawa wana chanzo fulani kizuri wanachosikia kinachowaongoza kufanya vizuri, kuishi vizuri, kuishi kwa ufanisi, kuishi kwa ustawi na kwa ubora huu walionao. Kwa hiyo ukweli sio misimamo na ukali. Sauti ya mtu aliyetoka nkani. Mimi naongea ukweli, hawa wanachukia nikwambia ukweli. Ukweli sio msimamo fulani na ukali na msisitizo. Ukweli ni hali, taarifa zinazoleta tija ambazo kimsingi hata kwako zimeleta faida, lakini pia una mifano ya watu wawili watatu ambao wamezisikia, unaona wana maisha yenye tija. Ukweli ni kuepuka kuumia. Watu ambao wanakuwa wameepuka kuumia kwa namna moja ama nyingine. Sasa nirudi katika haya maelezo ya Roho Mtakatifu. Nini? Roho Mtakatifu ni mema. Yesu anasema atatwaa katika yaliyo yangu. Yepi?
Aliendelea kukua akimpendeza Mungu na wanadamu. Ni nani anishuhudiaye dhambi? Alijaribiwa katika mambo yote, hakutenda dhambi. Walishangaa kwa jinsi yalivyokuwa majibu yake na maneno yake. Walishangaa kwa namna ambavyo alikuwa hajasoma, lakini ana uwezo wa kuongea ambavyo hajawahi kuongea mtu mwingine awaye yoyote. Yesu ni nini? Mimi ni njia, mimi ni utaratibu, mimi ni namna ya kuwafanya watu wakaheshimika, watu wakawa salama, watu wakawa na thamani. Ndiyo Yesu. Roho Mtakatifu ni mema, lakini sasa tuna kizazi ambacho kiburi, ukatili, roho mbaya, wivu, uholela, ndio kizazi kinachojiita mi roho amenisukuma. We, huyo roho angekusukuma kwanza kuwa na mambo yenye ufanisi katika maisha yako na kwa watu kadha wa kadha. Roho amenisukuma, unakuta anakusukuma kwenda hata kumsaidia, kumkemea, kumfundisha, kumhubiria, kumwambia hata mtu ambaye kesho na kesho kutwa tutaenda kukopa hela kwake, utaenda kuomba msaada kwake. Roho kanisukuma. Huyo roho angerekebisha kwanza maisha yako. Ndio roho huyo anayewasukuma vijana kuacha mke, anachukua mke mwingine, kumbe ulikuwa na tamaa tu. Roho angeondoa hiyo tamaa, angeondoa hiyo tamaa ya zinaa. Unakuta kwa kipande kikubwa vijana vilivyo na Roho Mtakatifu kina madeni huku, kichafu, kina lugha za aina yoyote. Ni roho anaye nisukuma. Haya maneno sisemi mimi, anasema Roho. Biblia haikuja kukuharibia hatima na maisha yako. Biblia ilikuja ikusaidie kuja kuishi kwa ubora wakati fulani. Roho Mtakatifu hajaja kuboresha kiburi, ubaya wako wa moyo, ukatili, roho mbaya ulionayo na uholela ulionao, akaja kuiboresha hiyo, akapitia hapo hapo na kushika kamba hapo na kukaza kamba hapo. Hapana, Roho Mtakatifu huja kukutia kwenye kweli yote, kwenye usahihi wote. Wewe ndo ufanye, sio wewe ukaseme. Sio wewe ndo ukaseme Roho ananiambia, Roho ndo anayenisukuma, Roho ndo anayenituma. Hapana, hapana, huyo roho ni wa wazungu. Huyo ni roho ni wa wazungu, roho huyo ni wa wazungu. Roho Mtakatifu atakutuma kufanya vizuri wewe, kufanya vitu vinavyoleta faida, sio kutoa fedha kumpa mtu. Fedha kumpa mtu haitatui, haiondoi ukubwa wa shida kwa ujumla. Mpe mtu njia ya kupata fedha au njia ya kuishi itakayofanya yeye mwenyewe pasipo kutegemea wewe, atakuwa akiendesha mambo kwa ufanisi. Hiyo sasa haitegemei mtu kumpa fedha. Hiyo inategemea mtu aige kutoka kwako, aone staili yako ya maisha, aige, ajifunze. Ndio maana Yesu anasema alipokuwepo alikuwa anawaambia kwamba munifuate mimi, mimi ni njia. Sema wewe ni njia wapi? Wewe ni mwanadamu tu. Asema igeni kwangu. Yaani maisha ama Roho Mtakatifu ni kufanya vizuri kiasi cha watu kuiga kwako. Watu hawawezi kubadilika kwa unayoyasema kwa ukali na msimamo. Ni Roho ananiambia watu wataiga kwa kuona unavyoishi, kwa sababu wanaosema vizuri kuliko hata wewe. Wewe jua ni wengi na wataendelea kuwepo sana. Shida, mgogoro uko kwenye kuishi vizuri sawa na unavyofanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio hiki kiburi kilichopo sasa. Kiburi, uholela, ukatili, roho mbaya, wivu. Yaani tu kuna mtu ambaye unaona kwa nini anasikilizwa, kwa nini anafanya jambo hili vizuri, kwa nini pengine anafuatwa na watu, hapo hapo Roho ananituma nikukemee juu ya jambo hili, nikukemee. Unakemea ukiwa na ufanisi kiasi gani? Yaani unaweka mfano kiasi gani wa maisha yako, lakini pia hata ya watu 5, 10, 15.
Yesu alikuwa na ukali ule, palikuwa na wanafunzi waliobadilika ambao walikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu kuwaongoza. Yeye mwenyewe maisha yake yalikuwa na ushuhuda usio na ukakasi. Roho Mtakatifu, Roho. Mimi nikwambie, Biblia haipo kuchochea ubaya wa moyo wako, ukatili wako, utapeli wako. Hivyo vitu ni vya muda. Heshima, wivu, namna za kutaka kumuumiza, kumharibia mwingine, ili hali unafahamu kabisa hana hatia, lakini unasukuma, hujijui hata, kwa sababu kipimo cha kujijua huyo ni Roho Mtakatifu kwako. Ni ufanisi wa maisha yako na ufanisi wa watu wengine wanaokuwa wanaendelea kwa ufanisi kwenye maisha yao pasipo wewe kuwapa fedha. Yani ni wamekuiga wewe, wamekuangalia wewe unavyofanya na unavyoishi. Fanyeni yote mnayotaka kuyafanya. Najua uholela sasa, na mlioholela mna sehemu kubwa watu wanaosema ndio wewe ndio unayehubiri vizuri, lakini wewe jua unaidhurumu nafsi yako, unaidhurumu nafsi yako. Kiuhalisia, uzuri Roho Mtakatifu sio misimamo, na kila unalosikia kulifanya, kila unayesikia kumkemea, kila unayesikia kumsema vibaya, useme vibaya. Hapana, sema huo ubaya ukiwa na uzuri unaoonekana katika jamii. Roho atatwaa yaliyo yangu, yepi mema mambo niliyoyafanya na watu wakayaona. Ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeuawa, atakayeteswa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ni maana ya neno Maranatha.